Kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin ameomba radhi kwa rais wa nchi jirani ya Azerbaijan kwa kudungua ndege ya kibiashara katika anga ya Urusi ambapo watu 38 waliuawa, lakini akaacha kusema Urusi ilihusika. Katika maoni yake ya kwanza juu ya ajali ya siku ya Christmas, Putin alisema tukio la kusikitisha lilitokea wakati mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilipokuwa ikifukuza ndege zisizo na rubani za Ukraine. Ilikuwa imeripotiwa kuwa ndege hiyo ilichoma moto na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilipojaribu kutua Chechnya na kuilazimisha kuvuka bahari ya Caspian. Ilianguka huko Kazakhstan na kuua watu 38 kati ya 67 waliokuwemo. Ikulu ya Kremlin ilitoa taarifa siku ya Jumamosi ikibainisha kuwa Putin alikuwa amezungumza na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev kwa njia ya simu. Rais Vladimir Putin aliomba radhi kwa tukio la kusikitisha lililotokea katika anga ya Urusi na kwa mara nyingine tena alitoa rambirambi zake za dhati kwa familia za waasiriwa na kuwatakia ahueni ya haraka majeruhi, ilieleza taarifa hiyo. Kabla ya Jumamosi, Kremlin ilikuwa bado haijatoa maoni juu ya ajali hiyo, lakini mamlaka ya anga ya Urusi ilikuwa imesema hali katika eneo hilo ilikuwa ngumu sana kutokana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine huko Chechnya. Wataalamu wa masuala ya usafiri wa anga na watu wengine nchini Azerbaijan wanaamini kuwa mifumo ya GPS ya ndege hiyo iliathiriwa na msongamano wa kielektroniki na kisha kuharibiwa na vipande vya milipuko ya makombora ya ulinzi wa anga ya Urusi. Manusura hapo awali waliripoti kusikia kishindo kikubwa kabla ya ndege hiyo kuanguka, wakiashiria kuwa ilikuwa ikilengwa. Azerbaijani haikuwa imeishtumu rasmi Urusi wiki hii, lakini waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo alisema ndege hiyo ilikuwa chini ya kuingiliwa nje na kuharibika ndani na nje ilipokuwa ikijaribu kutua. Maofisa wa ulinzi wa Marekani siku ya Ijumaa pia walisema wanaamini kuwa Urusi ilihusika na tukio hilo. Katika simu ya Jumamosi, Putin alikiri kwamba ndege ya Azerbaijan Airlines ilijaribu mara kwa mara kutua katika uwanja wa ndege wa Grozny huko Chechnya mnamo Desemba 25 mwaka huu wa 2024. Wakati huo huo, Grozny, Mozdok na Vladikavkaz walikuwa wakishambuliwa na ndege zisizo na rubani za Ukraini na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilizuia mashambulizi hayo, Putin alisema, kulingana na taarifa ya Kremlin. Moscow ilibaini kuwa wachunguzi wa Urusi walikuwa wameanzisha uchunguzi wa uhalifu. Azerbaijani ilikuwa tayari imetangaza kuwa imeanzisha uchunguzi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.